Tumeambiwa tuingie kwenye udhu, tuufanye vizuri udhu. Experience tulionayo watu siku hizi wakikutana pale kwenye sehemu ya kutawadha, wakishazidi watatu tu, masuala ya mpira yanaanzia pale pale. Vipi bwana? Ah, jana bwana, acha bwana. Mtu anakuja sasa, amesikia jana acha, anaanza kufungua maji, anaanza anasukutua, hajasema bismillahi huyo, na huku anatawadha, huku anajibu goli la jana, anaendelea kutawadha. Udhu utakaa vizuri vipi hapa kwa ambaye hajasema bismillahi na aliyekwisha sema hajui hata anachokifanya, na kama anakifanya hajui kama yuko kwenye ibada. Anamaliza kutawadha, anaondoka pale, mwenzake anamwambia acha wewe bwana pale, kama hamkutetewa na refa nyinyi bwana, basi naye anaondoka pale. Ah, nini bwana, amesahau kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye udhu hauchukui vizuri. Mtu mwingine tumegundua pia hasa vipindi hivi vya baridi baridi, ikiwa mtu ana kasweta kamembanabana, akikipandisha kikifika hapa tu, kimefika hapa mkono unapokunja hapa, basi anatawadha huyo, hana wasiwasi. Udhu utautengeneza vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza mpaka siku ya Kiyama watu watakaoonekana wanang'aa kwa athari za udhu, ametaja mpaka humu. Kwa hiyo ni kweli udhu mpaka hapa vifundo, lakini maana yake upite ili hivi uhakikishe vimeingia kweli. Lakini utakuta wengi wamepandisha sweta, ikifika hapa tu chap, huyo anatawadha, hana wasiwasi. Jamani, tukoje? Huyo ni mwingine naye ameingia kwenye udhu hajaufanya vizuri. Mwingine sasa ameshamaliza udhu huko anakuja kutawadha. Mwingine ana kisuruali kimembana huko chini, lakini huku juu ameishusha. Kwenye kuosha miguu hana uhakika tena, kimebana alafu kimeshuka kwenye kongo mbili. Akiosha miguu hajui kama amepandisha kwenye kongo mbili. Mwingine kwa bahati nzuri kimepanda juu kasuruali chake kilichobana, lakini na huku juu ameishusha, iko ile wanaoita mlege wenyewe. Akiingia kwenye kuswali, akisujudu, akirukuu na kusujudu, sehemu za juu ziko wazi, hana wasiwasi na swala yake namna hiyo. Huyo ni mwingine. Mwingine, na tumesema mara nyingi hili, watu wa mipira wametukamata na zile logo zao wanazoziweka zile tunazivaa, nyingine zina masanamu, nyingine logo yenyewe inatangaza kitu kibaya cha ushirikina. I am supporting the Red Devils, wale watu wanaopenda shetani wekundu wale, inasema na mimi na support shetani wekundu. Ndani ya swala pia bado wewe una support shetani wekundu.